Shukran kwa kuungana nami mtazamaji, karibu. Wasafiri kutoka Kisumu kuelekea Nairobi walipigwa na butwaa baada ya wahudumu wa magari ya uchukuzi wa abiria kuongeza nauli maradufu. Magari mengi yamekuwa yakitoza nauli ya shilingi 2000 mapema hivi leo kwa safari ya kutoka Kisumu kwenda Nairobi, huku waliokuja kuchelewa wakiitishwa shilingi 5000, huku wengine wakitozwa nauli ya shilingi 6000. Haya yanajiri huku makataa ya kupiga marufuku usafiri kuingia na kutoka katika kaunti tano zilizoathirika pakubwa na virusi vya korona, ikiwemo kaunti ya Nairobi, yakikaribia baadaye leo usiku.
Tumekwama hapa Kisumu, tulikuja kwa matanga hapa, tumefika hapa Kisumu, bei ni 5,000. Hiyo 5,000 kwa wananchi ni pesa mingi sana. Tunaomba President Uhuru Kenyatta afungue njia hata mwezi moja, sababu mtu hawezi tu amuka hivi usikie ati lockdown.
Hakuna health yeyote, waziri, ministry wa health yeyote mahali popote inasema mchana korona iwezi kukushika na usiku korona itakushika. So akitaka kuweka lockdown, angalie njia mbili, angalie vile Kenya watasaidia. Wakenya wanaumia, we are really suffering, people are suffering jamani.
Watu wanaumia sasa hivi, unaona watu wanajaribu kukimbia kimbia huku na huku waende safari wajipate hata kama mali lockdown itawapata, na unajua wengine wamekwama. Sasa serikali, mi naomba tu kwa upande yangu, kama serikali kama ingekuwa imejipanga, ingepatia watu time wakati sasa wanafanya hiyo chanjo yao, ndo watu pia wasettle, kwa sababu unajua watu wako wamejipanga kuhusu hii.
Na waumini wa kanisa Katoliki nchini leo wameungana na wenzao duniani kuadhimisha Jumapili ya Matawi licha ya mahangaiko yaliyotolewa na maambukizi ya virusi vya korona ama yaliyoletwa na virusi vya korona. Katika kanisa la St Joseph Milimani mjini Kisumu, idadi ndogo ya waumini walijitokeza kwa ajili ya misa maalum huku wakizingatia kanuni za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Na viongozi wa kidini kutoka eneo la Kajiado wameelezea masikitiko yao na Baraza Kuu la Makanisa lililotwikwa jukumu la kutoa ushauri kuhusiana na janga la virusi vya korona. Wakiongozwa na Askofu Joseph Kamau, wamehoji kwamba tume ya kutetea makanisa nchini imekuwa ikimpotosha Rais Uhuru Kenyatta kwa kumpa ushauri usiofaa, jambo ambalo limesababisha kufungwa kwa makanisa. Viongozi hao wameendelea kueleza kwamba kanisa limekuwa nguzo muhimu sana ya kusimama na taifa wakati wote, na hivyo wakasema hawakutaraji kufungwa kwa mara nyingine tena.
Leo tumefunga kanisa, tumeacha soko, tumeacha biashara zote zikiendelea, magari zinaendelea vizuri, lakini kanisa tunafunga tu hivyo. Ningependa kusema kwa nchi hii, nyumba ya Mungu ndiyo jawabu na ndiyo mahali tunaweza kimbilia. Kwa hivyo tunaomba President, fungua kanisa, fungua wale watu 15 waabudu Mungu, maana kanisa ikinyamaza ugonjwa itakula watu.
Ni jambo la ajabu kuona ya kwamba serikali imechukua kanisa inaunganisha na bar na inaunganisha na vilabu, na wakati wanapofunga vilabu wanafunga pia kanisa. Sasa swali ni ya kwamba kulingana na nyinyi, kanisa na kilabu ni sawa?
Hatujawahi ondoa maji katika milango yetu ya kuingilia kanisani. Hatujawahi ondoa barakoa kanisani. Hatujawahi ondoa sanitizer. Hata kile kidude cha kupimia joto bado kipo kanisani na kinafanya kazi. Sasa leo hii nataka kujua ni kigezo gani ambacho wametumia kuja tena kusema kanisa lifungwe, kanisa ambalo limefuata kanuni zote za Wizara ya Afya.
Na baadhi ya wahubiri wa Kiislamu sasa wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kulegeza kamba kutokana na amri yake ya kuwazuia waumini kutohudhuria maombi katika msikiti kufuatia ongezeko la maambukizi ya virusi vya COVID-19. Kulingana na wahubiri hao, ni vyema kwa Rais Kenyatta kujadiliana na viongozi wa kidini kwanza kabla ya kutoa masharti mengine kama kuwazuia waumini kutohudhuria mahali pao pa kufanyia ibada. Wahubiri hao wanadai kuwa itakuwa vigumu kwa waumini kufanya maombi yao ikizingatiwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan unakaribia. Waumini hao walizungumza kutoka kaunti ya Mombasa.
Hivi tunapoona mbele yetu ni masiku machache, wiki mbili, tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi kama ule ndio mwezi ambao kwamba ibada zinakuwa nyingi, watu wanaingia misikitini kwa wingi, wanazidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa wingi, wanabadilika zile tabia zao kwa kule kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuja kuona kwamba sasa watu wapunguzwe idadi katika misikiti na ni mwezi wa Ramadhani na ni mahala ambapo kwamba mtu akiingia anaona raha kwamba anashtaki matatizo yako Mwenyezi Mungu, huwa ni jambo lenye kutuhuzunisha sana. Kwa hivyo tunamuomba Rais kwamba mara nyingine na kila anapotaka kuweka kikao aite kamati ya mashehe ya viongozi wa kidini wa Kiislamu na sio kwa Islamu mbalimbali, washauriane vipi wanaweza kudhibiti maradhi kama hayo, hasa katika maeneo ya ibada, kuliko tu kutoa agizo moja kwa moja kwamba watu wapunguke mahala pa watu 100 waingie watu 20, watu 30. Huwa ni jambo la kusikitisha na kuhuzunisha.
Na kwenye taarifa ambayo imeendelea kuibua hisia mseto ni kwamba kituo cha redio cha Homeboyz sasa kimepata pigo baada ya kutozwa adhabu ya shilingi milioni 1 na halmashauri ya mawasiliano nchini kufuatia matamshi ya kuwadhalilisha wanawake yaliyofanywa tarehe 25 mwezi huu wa Machi kwenye kipindi cha asubuhi cha Lift Off. Halmashauri hiyo aidha imesimamisha kipindi hicho kwa miezi 6 hadi stesheni hiyo itakapoonyesha nia ya kufuata kanuni za utangazaji. Halmashauri hiyo vilevile imeamrisha kwamba wafanyakazi wa kituo hicho wafanyiwe mafunzo na hamasisho kuhusu masuala ya jinsia na kanuni za utangazaji. Isitoshe, redio hii imetakiwa kuchapisha msamaha kwa umma kwenye magazeti mawili ya kitaifa sawa na kutangaza msamaha huo redioni nyakati za taarifa kuu za habari kwa kipindi cha siku 5 zijazo.
In light of the gravity of the foregoing breaches, and given that this is a repeat violation, the Communications Authority of Kenya has taken the following regulatory actions against Homeboyz Station. 1. Levied a penalty of Kenya shillings 1 million. 1 million. 2. Imposed a 6-month suspension on the offending show until the station demonstrates compliance with all statutory and regulatory requirements. 3. Directed that the staff of the station undergo training and sensitization on gender issues. This training should be certified and supervised by the National Gender and Equality Commission and evidence of compliance filed with the authority. 4. Directed that the staff of the station undergo training on the programming code by the authority. 5. Directed the station to publish a public apology in 2 newspapers with nationwide circulation and air the same apology on the station during prime time starting from today for the next 5 days. 6. Directed that the station reviews its editorial policy to align it with requirements of the law on gender and file the same with the authority. 7. Directed that the station ensures that its presenters are accredited by the Media Council of Kenya and files evidence of compliance on the same with the authority.
Tukiachana na hayo ni kwamba seneta maalum Sylvia Kasanga sasa ameitaka serikali kuanzisha mpango maalum wa kutoa uhamasisho kuhusu masuala ya kiakili kwa maelfu ya vijana walioathirika na mlipuko wa virusi vya korona, akionya kuwa virusi hivyo sasa ni tishio kwa maisha ya idadi kubwa ya watu. Seneta huyo ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya pamoja na bunge la kitaifa ya masuala ya hali ya COVID-19 nchini ameongeza kuwa idadi kubwa ya Wakenya waliopoteza ajira zao wakati wa mlipuko wa virusi vya korona wanapitia sitofahamu kuhusiana na siku zao za usoni. Kasanga sasa amependekeza mswada kwenye seneti kuhusu afya ya akili unaosubiri kuidhinishwa.
Inhuman actions happened during the COVID lockdown issues. And that's why mental health is now become a very critical part of the government conversation. And I'm happy, in fact, to report I'm a mental health champion, and I'm the sponsor of the Mental Health Amendment Bill in Senate. And finally, the bill has come back to Senate, and the ministry has actually come forward to just explain that they are going to support the activity of mental health. The president has pronounced himself, and now finally we'll have budgets towards mental health, because mental health must be discussed openly. Some of these things that you're seeing, the pressure under which Kenyans have been during COVID, the loss of jobs, the lockdowns, the uncertainty that came with the COVID, the uncertainty of the future has led to a lot of mental health issues. So these are some of the issues that are affecting our youth as well. And we are hoping that now with the interventions that are going to happen this year and come next year, then we shall see some relief coming to Kenyans.
Naam, bila shaka huenda ni mswada iwapo utakuwa sheria, basi utakuwa mwamko mpya kwa idadi kubwa ya vijana ambao wanapitia sana sana zile changamoto za kiakili.